Timu Kibwana, tulichokifanya tumefanya fair kwa wana Morogoro na wana Morogoro wamefurahi. Ukiacha wana Morogoro, watu ambao walikuwa live kwenye Azam Media nao wamefurahi kwa sababu kulikuwa na mambo mazuri sana ambayo yameenjoy kutokana na timu Kibwana.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia siku ya leo? Tumeona Engineer Hersi akiwa ni moja ya pamoja na Prince Mpumelelo Dube na wachezaji wengine.
Kuna namna ambavyo imetokea kwa sababu haiwezi kuwa sawa sawa. President wa Young Africans akafunga goli mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, fullback ya kulia ikiwa Kibwana Shomari na fullback ya kushoto ikiwa Prince Omar Sentamu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ya jicho sisi tunaona lile goli lilikuwa ni offside, lakini ukiacha tu kuwa offside, referee alinyanyua kibendera kuwa offside afa akashusha goli lile la kama sikosei la 4 la 5 likashushwa.
Akashusha chini. Yeah.
Ila mimi binafsi naamini ya kwamba kwa sisi timu Kibwana tumewafurahisha wana Morogoro na wana Morogoro wamefurahi, ila kwa timu Dickson Job hawakuja kwenye charity.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wao wamekuja kwenye CAF Champions League, yani
Fly.
Kwa wamewahujumu.
wamekuja ile wametuhujumu bana charity.
Tuzungumzie goli kwanza la Prince Dube pamoja na Mbangula.
Wametujimu kweli, mbona wale kama Melody ametufanyia vitu vya Mamelodi.
Hayo mawili tu mimi nataka uyaelezee.
Samson Mbangula kuna namna ambavyo ilinirudia.
Hiyo ni kitu hivi.
Yani mimi kama mshabiki wa Yanga, wakati Mbangula amefunga na alivyoenda kushangilia, nikaa nahisi kama ile mechi ambayo Mbangula aliingia kambani mara mbili.
Na uwanja huu.
Yani ile ndio ilinirudia. Lakini nikiliongelea goli la Prince Mpumelelo Dube inanipa taswira kiasi gani kwamba Mwamba pamoja na kwamba alikaa nje kwa muda mrefu, lakini bado ana uwezo wa kuscore. Kwa hiyo kwangu naamini msimu ujao kama kuna striker ambao watampata Prince Mpumelelo Dube
Kabisa kama sikupingi bro. Ongea yote baba.
Timu kama
atawatumikia
Atatumikia vizuri tu
kama kuna timu watampata Dube, basi naamini watakuwa wamepata striker mzuri sana.
mbona za chini zinasema kwamba Mwananchi tayari, tulimsikia hata Azizi anasema kwamba msimu ujao
Nakubali kama mkubwa. Sikupingi baba, makofi kwako. Hii hapa. Dube mtu hatari.
Sasa
juu anakuwa Dube, chini anakuwa yeye.
hilo sisi tunatamani kuona sisi mashabiki, lakini kwa namna ambavyo sisi tunatamani kuona na kama ikitokea sisi kwetu itakuwa shangwe, kwa sababu Dube ni striker kweli kweli, na goli alilofunga ni sio goli la kawaida, ni goli gumu ambalo lilikuwa ni goli la kifootball.
Si tunatamani. Kabisa. Wewe sameni, wewe oya balaa.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Dube ni striker mzuri na watakayempata kama ni sisi basi tutaenjoy maisha.
Wataenjoy maisha. Hata tukimpata Dube baba Yanga shughuli si maisha.
Mwalimu alisema yeye hajawahi kukaa timu mbovu, timu anaokaa inakuwa ushindi, na kweli rekodi yake imeendelea.
Kaka, mwalimu Yanga anaweza kawa na timu mbovu duniani haijawahi kutokea kama timu yake ni timu Dickson Job.
Mimi nakuelekeza kitu
Lakini ninachokizungumza hapa naomba kieleweke.
kabisa
Tulikuja kwa ajili ya kuwapa tabasamu wana Morogoro.
kabisa.
Na wana Morogoro tabasamu wamelipata kutoka kwa timu Kibwana Shomari, sio timu Dickson Job.
Nakubali ndugu yangu.
Wana Morogoro wamefurahi, wamemuona waziri wa fedha anacheza.
Oya. Nimeenjoy mwenyewe mpaka kibuoni nani naona live.
Wana Morogoro, hebu mtoe Kolo, mtoe Kolo.
Au
Mtoe Kolo. Mrudishe nyuma huko.
Arudi.
Kolo mkubwa. Mtoe Kolo huyu. Wewe mwananchi vipi mtoe Kolo?
Imesha. Tulia, endelea.
Dunduka mkubwa wewe. Wana Morogoro wamefurahi kumuona mbunge wa Morogoro mjini amevaa dambala la ukapteni anacheza. Wana Morogoro hao. Sio kitu cha kawaida kumuona mbunge wa Morogoro mjini Bwana Abudi kaacha migari yake, kaacha kusimamia biashara zake, kaacha ubunge wake, kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemwona waziri wa fedha kaacha kuhudumia nchi, kaacha kuhudumia bajeti ya nchi, kaja uwanjani kucheza kwa timu Kibwana.
Bajeti.
Wana Morogoro hao wamewacha kumuona bondia wa nchi Twaha Kiduku kaacha pambano, kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemshuhudia Mwanya kaacha kwenda kuchekesha watu huko, kaja uwanjani hapa, kaja kufurahisha watu. Wana Morogoro wamepata tabasamu na kakosa goli la wazi kabisa pale. Wana Morogoro wanataka kuona vitu kama hivyo. Dickson Job ndugu yangu, hata kama umekamia basi usikamie kiasi hiko. Yaani unakamia, yani eti timu kwa pamoja, Dube ndani, yani ule Sopu ndani, Mzize ndani, ule sijui ule mtoto wa nani wafunga goli la pili ule,
Wote.
Mtamsahau
yule apiga Ndemla ndani, Sure Boy atoki. Mpira gani huo Job?
muda wote.
Unakamia kwa nimeambiwa hapo na kombe la dunia. Wewe ni wewe unaleta tamaa, Edwin Balua ndani. Wewe unapewa nini? Haya ngoja.
Sili.
Haya muda asili ndani kiungo wewe ana Angalia haya zaidi.
Yahya Zaidi.
Na ule nani Mangula ndani.
Haya nani hapo hawajui hawa watu? Samson Mpangula ndani. Wewe unajua kabisa Mpangula kashafunga Simba goli 2. Unamweka Mpangula ati kwenye hapo uwanja huo ambao anawaadhibu watu.
Kwenye uwanja wake.
Kweli.
Huyu alikuwa anakamia mechi
Yaani hapa kilichotokea Dickson Job umekamia mechi, lakini sisi timu Kibwana tunakwambia kama unataka kukamia kama hivi mwakani tuambie twende tukamchukue Lionel Messi aje acheze hapa Mangungu.
mwakani.